Hello guys, kuna huyu msichana mwenye nimekutana na video yake analia, amekunywa Clorox kama alikuwa ajui. Kitu ya kwanza ukiwa hii Gulf, tumia hii. Hii ni makaa, unaona? Hii ni makaa. Hii ni makaa, siaga makaa, kaa nayo kwa nyumba. In case ukakunywa Clorox ama ukakunywa kitu yoyote unahisi kuwa hii kitu ni kama sumu kwa mwili wangu, itakusaidia. Makaa inakuanga mzuri kabisa. So yeye alikuwa anasema boss wake alikuwa na chupa ya maji kama hiyo, akaekelea kwa karibu na sink. Na boss wake akakuja na Clorox ameweka chupa kama hiyo, akaekelea kwa sink. So yeye kuchukua juu chupa zinafanana, kitu yenye sijui kama hakuona hiyo si rangi ya maji, juu Clorox na maji ziko na rangi tofauti. So sijui kama yeye hakuangalia kama hiyo ni Clorox si maji, akaingia akakunywa. So after kukunywa ndio alikuwa analia anasema ni kama anasikia koo ni kama iko na uchungu. Ukiwa Gulf, either umetumia Clorox zimekuingia sana, huwezi jua, tunakula vitu za fridge, tumia tu makaa. Makaa ni free, kama kwenye uko huko unapata makaa kama hii. Kama kwenye huko unapata makaa kama hii, tumia makaa. Siaga makaa yako, weka kwa mkebe. Ukikaa hata wiki moja, unaweka kijiko, unakunywa. Unaweka kijiko kwa maji, unakoroga. Si tamu hata kidogo, haikuangi tamu. Alafu inakuanga na kama tembe tembe juu huwezi blend na ikakuwa tu soft kabisa unless utwange na kinu. Alafu si unajua hawa watu huwezi kuanza kugonga gonga vitu hapo, wataanza kukuuliza vitu fulani nini, vitu mingi tu. Wanakuanga tu na maswali juu nyumba ni yao. So wewe twanga tu makaa, weka kwa mfuko ama uweke kwa kichupa. Ukikaa wiki moja, wiki mbili unakunywa. Ukikaa wiki moja, wiki mbili unakunywa. Makaa ndio inakuanga dawa ya kwanza. Before akupeleke OC utakuwa umekunywa hiyo makaa. So saa ingine tupunguze mawazo guys, juu hata ukiangalia Clorox na maji ziko tofauti, lakini kwa vile sijui akili, unajua akili za kadama zinasoma mbali wewe. Saa ingine unaweza kuwa uko hivi, watu wanakupeleka nyumbani mbio, unafanya hesabu hii ukipangua, ukifanya hii ukipangua, ukajipata uko kwa hali kama ya huyu msichana. So hebu fikiria kama ingekuwa ni mtoto wa Mwarabu amekunywa hiyo maji, hiyo Clorox, sasa ungekuwa wapi? Sasa wangekuwa washakuchochea vitu vingi, hata sijui ungekuwa wapi sasa. So saa ingine tupunguze mawazo kiasi. Juu unajua hii Gulf si rahisi. Pengine watoto wako kwa hiyo nyumba wanakupeleka mbio, bosi mwenyewe ukiangalia nyumbani watu wako na mambo, si rahisi yenyewe, si rahisi. So wewe ukipata tu pahali kuna makaa, jaribu utumiange hiyo makaa kila wakati. Na sijasema ile makaa yao yenye wananunua kwa duka, ile inakuja kama iko kwa duka. Mi sijasema hiyo. Hiyo isaidii, hata sijui inatengenezwa na nini. Hiyo yenye unaweka kwa moto inawaka tu haraka. Usitumie hiyo, tumia hii. So saa ingine be careful guys, tupunguze mawazo, tupunguze stress. Hii mawazo itakuja kutufanyia vibaya. Tupunguze na Mungu atusaidie. Mama utapona. Mungu akusaidie upone, hakuna kitu kitakufanyikia. Hata kama shetani alikuwa na mipango mbaya na wewe, imeshindwa. Lazima utafaulu kwa maisha yako na Mungu akusaidie. Penda maisha yako. Mwezi kama hii mwezi watu wa Beti Mama wanaelewa. Achana na yenye nyinyi mnasemanga mambo ya watoto. Mwezi kama hii, hata kama nitakuwa na pesa ngapi, haitanipata Saudi. Ile kuchoka nimechoka. Ile kazi nimefanya. Usiwahi sikia, nilisikia mtu mwingine akisema ati kwa nyumba moja ya Waarabu huwezi pata watu 40, wako hata zaidi. Hasa kama ile nyumba yenye unafanya iko na vijana na wameoa. Unajua wanakujanga vijana, wameoa, pengine wanaishi juu, wanaishi mko chini, unafanya chini. Ile kuchoka inakuanga hapo my dear. Nyinyi mnasema watoto tu makelele. Hey. Nakwambia ukiamka unapata vyombo, ukilala unalala na vyombo. Alafu upate tu watoto wenye wametoka mahali hakuna kadama, yani au ama wametoka mahali kuna kadama na huyo kadama, yani mtoto akikunywa kikombe anatupa, akikunywa chai anatupa. Guy.
Hata kama naenda kuuza mayai nyumbani, wacha niende nikazungushe. Wacha vile watu wanasema ati sijui Kenya maisha ni ngumu. Kenya maisha ni ngumu kama hujajipanga. Unaweza toka hii Gulf na 50K na ikakupeleka mbali kabisa. Bora ukuwe umejipanga na umepanga. Raha weka kando. Mambo ya kupeana pesa sijui nyumbani wapi weka kando. Ukuwe ni wewe na wanao peke yake. Ndio mnajua pesa zinaenda aje. Utakaa vizuri. But kama wewe ni wa kutoa, ango, anti, ndio maana unaona maisha inawalemea. So, Kenya ni kuzuri. Lakini hii nimechoka. Usiseme usingizi. Yaani Beti Mama, hii mwezi sitawahi sahau.